Lakini pia niyachukue yale yote ambayo yalikuwa ni mazuri mmeyapata kutoka katika shule ya msingi Kahawa, yakawasaidia kuyafanyia kazi katika kukua kwenu. Sijajua mlikuwa mnasoma mlikuwa mkiwa certificate au diploma, lakini whatever the case, ikawasaidie hichi mlichokipata kwa kipindi cha miezi 2 ikawasaidie kuwafanya mkawe walimu wazuri mtakapokuwa mmemaliza na mtakapokuwa mmeajiriwa. Yale mliyoyaona wanafanya walimu wa Kahawa ndio mkayafanye, kwa sababu pale mwalimu unapokuwa upo committed na somo lako, wanafunzi wakafanya vizuri wakafaulu, ndipo unapopata credit. Kwa hiyo na imani hamjafundishwa kiburi, hamjafundishwa vitu vibaya, hamjafundishwa yani ukaidi, mmefundishwa mambo yale yote yaliyo ni mazuri. Kwa hiyo nawaombeni vitu vyote mlivyoelekezwa na wale wasimamizi wenu mkavifanye kwa kadri mlivyokuwa mmeelekezwa, ili sasa na nyie siku moja uje kuwa mwalimu wa darasa fulani, uje kuwa mwalimu mkuu wa shule fulani, uje kuwa afisa elimu wa shule wa halmashauri fulani. Tuko pamoja ndugu zangu? Nidhamu ni kila kitu katika maisha. Tunaishi kwenye dunia ambayo tumechanganyika watu wa aina tofauti tofauti. Unapokuwa una nidhamu ya maisha, itakusaidia wewe kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nidhamu, utii, pamoja na kusikiliza kile unachoambiwa. Tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali kwenye maisha, ni kweli. Tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali katika kusoma kwetu, ni kweli, lakini kitu ambacho mnatakiwa kukishikilia ni kwamba nyie still bado ni wanafunzi na mnatakiwa mtoke hapo mlipo muende mbele. Kwa hiyo kitakachowasaidia nyie kuvuka